Iko Nini. So leo ni Sunday, so wacha tubonge juu ya church jo. Hallelujah. So kumekuwa na some very good interesting news coming from the church circle. Nibaki nimecheki meet Elijah, ni Prophet Elijah from Angola. He's been fasting for 9 years, only drinking water, and he's planning to fast till 2056. Yeah, hii raya imefanya nature imetake a pause. Hii raya I need nutrition. Imekuwa ikifast, inakula to the word, and the word makes him full. Wacha tusikize jo. So Nira iko na dread jo. Nira inakaa kaa mimi from a few months ago. Yeah, so ira imekuwa ikifast, so ijakula for the past 9 years, and I know you believe that, sindio? That's possible, sindio? With the Lord anything is possible. Okay. Okay. So everything paused. 9 years without food. Okay. Wale wase wengine wale wote ukula ni ujinga tu, si ndio? And kumbuka hapa Kenya kulikuwa na ira ilikuwa inaitwa Pastor Mackenzie. So Pastor Mackenzie ilifanyaga like kondo wake wakabaki wamefast. Alafu so it was a very interesting coincidence that the same time I was learning about Prophet Elijah from Angola is the same time the office of the Director of Public Prosecutions walibaki wamerelease. Ikakuwa ni Pastor Mackenzie ate in secret while followers starved, court told. A police witness has told the court that controversial preacher Pastor Paul Mackenzie secretly ate in police custody while his followers continued fasting, believing it would help them evade criminal charges. Testifying before Principal Magistrate Leah Juma, Assistant Superintendent of Police Nur Abdi, the former officer commanding Malindi Police Station, narrated that Mackenzie and several co-accused were detained at the station between June 6th and June 14th, 2023. During this period, 15 of the suspects reportedly refused to eat for 8 consecutive days, insisting that they were fasting for divine intervention in their legal troubles. Divine intervention never works. It never works. But let's continue. Najua mwafa akisema anaisemaga juu ya ni fala, si ndio? But wacha tuendelee. So Ukarawa kabaki amesema, Your Honor, we separated Mackenzie from the rest of the suspects and our informer reported that Mackenzie ate while in the cell, but did it secretly so that his followers would not notice. So my followers wako hapo wanakufa, iraeko, I'm full with the word. Nimejazwa tu na neno. Nimejazwa na neno. Oh shit, jo. Things I try to save you from, man. And baso jamii na mimi try kuwa safe from this nonsense, but I don't even need to read the rest of it. So hey, ira iko na dishi na ma followers wanaendelea kustarve jo. Check inaka very healthy jo. Iko very healthy. Ira ya. Naangalia hizi picha jo, iko mpaka na kitambi jo. The first thing you happen nigi jo kisipokula ni kitambi, because hiyo inaitangwa ni what, subcutaneous fat. That's what's burnt for your body to survive. So this dude and this kitambi, this dude has been feasting. Ira imekuwa ikikula kabisa. But yes, so that happened. But mu enjoy hizi vitu. I always enjoy them because it's sad also. It's sad to look at how adults believe childish nonsense and it just works. Because another feed that came kwa nini yangu ilikuwa ni kipreacher fulani jo, kina ruka ruka kwa stage jo. Naona ira inapiga tu ma backflips. Cause kile church happenigi ni kama uko na skill fulani ile uko nayo ile huwezi tumia place yote. Unajua mimi hufanyaga podcast, hakuna vile guest anaweza kama hapa alafu nianze kupiga masaa, hata chukua nimechizi. Lakini ningekuwa pastor, ningekuwa tu niko hapa niko iko nene, alafu naruka kwa couch niko yeah, piga, woo, alafu nikikaa chini tuseme tu hallelujah, that was the spirit of the Lord. Raya ziko yani Yesu amefanya akapiga backflips. Hey, Yesu nguvu yake ni mwingi aje. Yesu tunakupenda.
I'm good, I'm good, I'm all right. Hallelujah.
Easy, sir, easy. Hold him.
Just let me stand. I'm fine. Keep praying.
Just let me stand.
I'm fine, keep praying. Oh damn. Oh, Africa, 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 man. I feel sad for you, Africa. I feel sad for you. Like, for all the things you could have copied from the first world, from white people, decided to worship their God and lie to yourself that this God who arrived in Africa barely 100 years ago, this God who your great ancestors knew nothing about, that's your God. And when someone questions it, you decide to slide into my inbox to try and preach for me. Ambia watu nimekuwa atheist for 21 years. There's no word that I've never heard. I was a Christian for 24 years. You can't take me back. Nimeishi 21 years without prayer. Last time nilienda church was 1998. So unless it's a funeral, of course kwa funeral utanipata kwa inside the building. Wasa wakiomba mimi niko pale niko. Watu kuna some unashinda kwa thoughts zangu kwa church ni nini? Kuna chai hapa, kuna watu wanakunywa chai hapa, kuna chakula. Kitambo nikiwa muhuni ilikuwa yani hapa sinaweza pata hii msichana nichukue kutoka kwa Yesu Kristo. Nipigishe magoti lakini ifanye vitu zingine. Okay, siku hizi niliacha tabia kaa hizo. Then kumekuwa na hii shit imekuwa ikihappen. Like another thing that they do is they do this stuff that shows you that hizi ma preachers iko. Because Africa is just that we never teach critical thinking. So because we never teach critical thinking, these preachers can do anything. So kulikuwa na hii preacher, I think alikuwa pahali, and he's wearing high heels. And I don't understand kwa nini amevaa high heels, but on top of that, ira ya inaomba jo kama imedunga haga za madem jo. These are the things I try to save you from. Wacha tucheki.
I declare the consuming power of the Spirit in this house tonight. Hallelujah. Every chain, every yoke, fire. Lift your hands, receive it, fire.
Yani hakuna hata siku moja nishaijipataga nikaangalia high heels za wife. Niko iko nene. Si wacha nivae hawa viatu. Funa nipata hapa nikitembea. Kwa seti ya iko nene. Kama nimevaa high heels. In any other circumstance, you'd say either mimi ni mtu wa upinde wa mvua au ungesema nimechizi. But the minute muongeza tu jina Yesu Kristo. And even anikumbusha ile kitu nilisema, kuna dem Black American alisema something very funny. Alikuwa anasema ati kwa nini Mungu akipossess wase they speak gibberish. It's never about that raia imekuwa possessed alafu iko like I've discovered the cure for cancer. I've discovered the cure for cancer. Haikukunaga kitu kama hiyo. Inakuwa gani? Abaraka shokoro kubidikira tiketa kata katikutaka pakala kashikilika kapukuru kapakara kachikili Yesu Kristos. Kasa hiyo nimetoka kubonga na Mungu jo. Wewe tu ndio hujanielewa. Unajua kuna hujanielewa? Hauna imani Buda. Kuwa na imani. Yeah. Unataka nifanye nini ndio uamini Yesu ananipenda? Unataka niruke juu ya mgongo ya dem kama nimevaa high heels ndio utaamini Yesu ananipenda? Eh? Wacha tu mimi nitaruka.
Church, when the weight of the world is heavy, God will raise someone to carry you through. Can I get an amen? He said, my strength is made perfect in your weakness. If he can lift me
Yaani huyu dem amewekewa tu nuts kwa mgongo jo. Amewekewa nuts kwa mgongo. Hizi video every time nakuonyesha, I'm trying to save you from this nonsense. Najua. And niko sure vile unajiconvince your God is different. And let me take this opportunity to remind that your great grand ancestor never believed kwa huyo Mungu. And if you're to start going back, kuna this calculation ile waga very interesting, like how did you come to exist? You as one person, two people had sex. For those two people to have sex, how did you come to exist? Four people had sex. For those four people to have sex, how exist aje? Eight people had sex. For how eight people to exist, 16 people had sex. For how 16, by the time tunafika 32 people, those 32 people, I can guarantee you none of them believed in Jesus Christ. None of them believed in either Christianity or Islam. None. Can guarantee you. Unless we ni Mwarabu. Otherwise, kawe ni hakuna out of those 32 that believed in those, either the white or the Arab. And now, ukiambiwa question, wako, oh, zi, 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 zi. Hakuna There's nothing that happens without the Lord. But sasa wacha tuende China. 'Cause kitu moja unibambaga na China ni every time you bring up China nasikiaga raia zikisema, zi China haiko hivyo. China haiko hivyo. But wacha tucheki. Kuna kitu nilikuwa nacheki hapa juu ya China. And hii ilikuwa ni comedian, just a stand-up comedian talking about Jesus Christ. Wacha tumsikize ja.
I'm an immigrant in this country, and when I first got here, one day I was visited by two guys in suit and tie, and they said to me, "Have you found Jesus Christ?" I said, "No." They said, "If you don't follow Jesus Christ, you're going to go to hell." I said, "Well, there were a billion people in China who don't follow Jesus Christ. Will they all go to hell?" They said, "No, they won't, because they don't know Jesus Christ. But now you know." I said, "Then why did you tell me?"
That was a good joke. That was a good joke. Yeah. Hata Jesus yuko kwa heaven. Okay. Okay. Kifanya hivyo blessings na kufikia through. Sawa. So kwa zile nails. Okay. Hiyo ni joke nimeiba. Joke ya msee anaitwa nani? Ed Griffin. So apart from that, kuna msee mwingine, there's another African dude ule waga ana bash religion sana. And niliwatch video yake and ilikuwa interesting because I don't know where he got the original clip. I'd really want to watch the original clip, but wacha tusikize part of it.
Please watch this and be patient.
China is shown as atheist, like doesn't believe in God.
Yeah.
Is that true?
Yeah, mostly we teach us to believe karma, of course, but believe yourself. You need to use your own hand to change your life. That's why we are so much work holy, and people work like crazy. And now you see the country is really developing, economy is growing really fast.
Nasikia hiyo? So believe in yourself and yeah, unacheki the country is growing really fast. They don't pray. And wewe umekaa mkadanganywa that without prayer nothing can work. And now mseka mi nakuja kutoa from your shackles hauoni. Alafu the people that know what I know use it to rob you, because that's what all pastors do. All these pastors, they are robbing you. They're taking your money. Mi kuna pastor mupatiaga do. Like, damn, mi nikupatie do. Utangoja pastor. Utangoja. Unataka pesa. Okay. Nani amekwambia nikupatie pesa? Ni Yesu Kristo. Okay, ama ni nani? Yesu mgani? Ni Mungu wa Old Testament ama Mungu wa New Testament? Alafu sasa nasikiza. Okay, ni Mungu wa Old Testament, ule wa the Ten Commandments. Huyo ndiye aliambia Noah atahiri, ama ilikuwa Abraham? Na sasa kwa nini hakuambia babu ya babu yangu kuwa anafaa kutahiri? Ai, wacha enda mwambie, alafu sasa mimi nitakupatia pesa. Sawa. Okay, tutaonana. Pastor anatoka hapo iko nini. Okay, sawa, acha tuendelee. So hizi vitu nakwambia, this is nonsense that spread in Africa, and the people who spread it really enjoy because they make money from it. If you are to ask me, all these pastors that you see performing miracles are atheists. The difference between them na mimi ni sitaki kukuibia, so I tell you the truth. But them, they see and they look and they try to exploit your weaknesses and your fears. And what ends up happening? Nonsense like this.
I'm Kenny from Zambia.
From Zambia.
As a rational human being, why would you believe this? Alafu ukiwa na madhako akiwa kwa floor, akiroll, how would that make you feel? Alafu mwafa anakuambia prayer doesn't work. Sija pray for the last 21 years. Never prayed. Last 21 years. I've been okay. Watu wamekuwa ukipray. And that's the reason nafikiria life yako imechange. And I can guarantee you all that good stuff that you have, that's because of you. You believed in you and you worked. The same way the Chinese believe in themselves. Anything that if you don't do this, you'll do this. Alafu angalia how you normally, you yourself, you justify. Ngono before marriage, yes, ataelewa. No, ataelewa. Kitu ingine, zi. But mimi ni mzuri. Alafu angalia kitu ina happen TZ. Ule mother anadidisha watu alafu anakuja na stori za Mwenyezi Mungu. Alafu bado for how long will you know? You are being exploited. Wacha tuendelee na hii video.
Sir, what is it?
Mazima.
I see you.
God have mercy upon us.
Hii nonsense will happen jo. Na ina happen in Africa jo. Kifala kina move mguu hivi alafu watu wanaanguka. This is what I'm trying to save you from. And you might wonder why I'm doing that, but I'm just doing because I'm a good person. I'm a good person. And I also don't want you to end up having stomach upsets. Kwa nini? Because ulicheki ingine, kuna video ingine nilikuwa na watch ile kifala kina dishi, alafu kimaliza kudishi hiyo kidole kinakula, alafu kidole iko na nini mate paka midomo za watu wengine. Like, that is what I'm saving you from, but don't worry. Since wewe uendagi hizi chat za kipumbavu, yours is different. No, it's all fictional. It's all fictional. I'm sorry. I know that hurts your feelings, and that's the reason why I posted this on a Sunday, on a holiday. It's a holiday, but jana usiku si ulikuwa na dinyana. Ama ulikuwa na dinywa. Ama jana usiku si ulikuwa na kunywa pombe. Unajua atakagi hizo story. But hii video yangu ndio, that's where you draw the line, right? Okay. Wacha tu watch jo. Watu wakipata cholera ama ni bilharzia. Evening niko na watch video kai hapo ndio nera imevaa t-shirt ya imeandikwa iko nini ikilamba kidole. Oh damn, that would be sad. That would be so sad. And yeah, vile na shoot hii camera imenionyesha like it's getting hot. I guess I'm going to hell. So give me a second. I need to pray. Coming back. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu inanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. So I'm back and yeah, I was in hell, but I'm back. I've Confessed. And now wacha tubaki tumecheki. And talking of confession, this is one of the funniest videos that I saw. Ilikuwa ni dem fulani, udem alienda church alafu akakuwa captured on CCTV akiiba. And yeah, I found this to be super funny. So cheki, ni udem amevaa red, so unacheki hapo anafuata mamadha fulani alafu anaiba. Kumbe unaweza ibiwa kwa church, sikuwa najua.
Misana tuku. Misana tuku. Misana tuku. Baya roda wala gwe gera wala e. Gera e.
If someone was to pay me.
Alafu hauwezi blame, najua so just mboga, as long as you ask for forgiveness, najua you'll be, well, you can pray and you don't get what you want, but unaweza iba alafu you ask for forgiveness from yourself, because you'll be talking to yourself, and then yourself tells you that I've forgiven you, and then you're good. But sasa shida ni sheria za binadamu hazijui stori za wewe kunini. And so tukitoka hapo kulikuwa na ingine jo. Kuna sasa hii tu, wacha tuende US jo, 'cause I think Kenya imechoma kabisa. I think ni US. Ilikuwa ni Prophetess Juanita Bynum ana sell restoration to restore you back to the Lord, na anakucharge $1,066. This goes out to all the Iko Nini fans wale wako States. And yeah, msijali, I can never forget you. Sawa, unajua nyinyi ndio mlijenga Iko Nini. Sawa, so acha tuende church kidogo. Hiyo $1066 kwangu ni pesa ngapi? Damn, hii inaongeza kitu kama 200 ama let's say $300. Nachukua S95, S90F Samsung QD OLED. But acha tuitumie kwa prayer.
Like you have never seen. Like you have never seen. $1,066 is nothing. You can get money back.
Umesikia hizo? Ni America nani? Haya mashubala haya. Mimi naweza furahia jo kwenda hizi nchi. Naweza taka kwenda country ile raia zi understand Kiswahili. Alafu naweza kuwa tunabonga tu sheng tu nikuti. Chichika mafala na dodo, mafala na dodo, na kotoa na kotoa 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 na toa hizi leo jana naenda kudinyana jo, naenda kudinyana jo, kuna vile ile imeingia vizuri kabisa, vitu naenda kudinyana. Alafu za shida na fulani siku moja itoke kwa hii church. Kwa he say he's going to fuck tonight. Niko, that spirit possessed me. I was going to fuck the devil. His name is Asmodeus. Okay, wacha to go back to hapa jo. Damn, wasiuchezwa.
Yes, Lord. He just said 5 more people are sitting here deciding, but you're not deciding about money. You're deciding about your future. You're not deciding about money. You're deciding about your future. He said, come now. This isn't about money. This is about your future.
It's literally about money.
This is about the restoration of your faith. He said, God wants some people to pay some bills for him. He said,
Damn, aya, nilikuwa nimesahau. The caption is God ndiye ananidojo. Ushanotice vile God work in mysterious ways. Like majuzi God amepeleka Prophetess Natasha US akamwambia auze katap fulani hapo for $1,500. Hata walami walikuwa wamepanga line wako, oh, the God from Africa. Oja, mu understand Africans who worship the white god because they look at maybe first world countries and they'll be like, you know what, zimeendelea. They look at Arab countries and be like, zimeendelea, let's worship the Arab god. But what I don't understand is when now uko huko na unataka kuworship god wa Prophetess Natasha. Niko like, yani huyu Mungu wako hata hawezi ambia Sakaja azibe pipe za mavi, lakini anakuambia kwa mimi nikupatia $1,500. Hey! Hey, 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 hey! Okay.
everywhere you go. He said, I will handpick 21 people in the building that will sow this $1,066 because of what I'm getting ready to turn around in their life. And it's something because in this season,
Hii ndio nonsense waga na kuokoa kutoka kwake. But ile time na kuokoa una jam, saizi uko kwa comments ukiniambia vile Mungu wako ni different from huu Mungu anaworshipiwa na asi.
And yeah, mi bado nitaendelea tu kuchanua. So wacha tucheki mwingine tena. Hapa ilikuwa ni gani? I think ya spirits tushaiona. Alafu sasa I think kuna ingine tena ile nilicheki. Ingine ilikuwa gani? Ilikuwa ile ya hira ya inaitwa Ezekiel. So Ezekiel alisema that alikuwa anafaa kuwa kwa ile flight ya Diani. Nacheki the flight that was supposed to ile flight ilibaki imecrash. And the best thing about hii story yote ni raya haikuwa inajua hii flight ya Diani. It was a chartered flight. So since it was chartered flight, it was coming from Diani and going straight to Maasai Mara. But what did Prophet Ezekiel Odero? Prophet Ezekiel Odero, mimi siwezi kataa ile kitu wanafanya, nyorosha tu hawa watu. Yani accident ilikuwa inaenda kufanyika, alafu Yesu akakwambia. Lakini Yesu angekwambia vile kuokoa ndege. Alikwambia tu wewe usiende, Ezekiel Odero. Wacha hao watu wengine wale waamini waende. Wacha tusikize Ezekiel Odero. Kumbuka vile nakwambia it's a chartered flight, Diani to Maasai Mara. Nothing about Nairobi. But wacha tusikize.
They will come anyway. Nimekwambia hata ile ndege ilikuwa imeanguka juzi ilikuwa yangu.
Ya Diani hii.
Ile ya Diani ilikuwa yangu, ile haikuwa yao. Mtu aniletee simu yangu nikuonyeshe.
Tuliona na ilipiga miti, unajua.
Niletee simu yangu. Utakuta nikiwa niko na tikiti za kuenda Nairobi siku hiyo, na nilipanda train sababu nilijua mimi ndio naenda kuanguka na ndege. I will prove it to you.
So vile nimekuambia hii ndege inaenda Diani to Maasai Mara. Had nothing to do with Nairobi. It was a chartered flight. Inamaanisha the tickets were not these two personal tickets. It was not a Kenya Airways flight. It was not a Jambo. It was not a Skyward. It was had nothing to do with it. It was a small chartered flight. Ile kuna bunch of, I'm guessing, rich people wale walikuwa wanaenda holiday. Had nothing to do with this prophet. But kikuwa kondoo, lazima kondoo inyoroshwe. Acha tuendelee.
Hiyo tikiti haijafanya kazi. Saa 6 usiku nilikuwa naomba hapa na hawa watu. Nikaambia okay, nikaambia mke wangu, yatakana tuende kwenu, tunaenda na ndege, hatuendi kufika, kutakuja tokea breaking news, Ezekiel hayuko. So akaniambia na gari, nikaambia magari yetu yanatoka Kisumu yanaenda Nairobi kutuchukua kwa airport. Hii magari tuko nayo hapa, tukienda nayo tutakuwa na magari 4 Nairobi. Namba 2, kupatikana kwa gari ni rahisi sana. So hatuendi na gari. Akaniambia nitafanya nini? Nikamwambia nipe time niombe.
Okay, so acha niangalie. So uko Mombasa, unakuja Nairobi. So umesema how fly, alafu ukasema how go by road. Okay, so let's see. You're not flying, you're not going by road, but you're coming to Nairobi. You can use Indian Ocean, si ndio? And make it to Nairobi. Ma unaingia na boat Nairobi River, a Mombasa River, alafu pale Mombasa River zinapatana na Nairobi River ukuje. Because this is what I thought, that if you're going to Mombasa and you're not going by road, you're not going by air, of course you're going by train. But maybe, I don't know, let me pray. Let me pray and see what comes to mind. Maybe
Nikiwa kule nikampigia yule ambaye anaorganize safari zangu. Angalia kama train iko wazi. Akaniambia pastor, train iko nafasi. Nikamwambia kata tikiti. Akaniuliza nikatie nani? Sisi. Akaniambia tuko na tikiti ya ndege, hatupandangi gari. Nikamwambia ndege hatuendi kufika. Tutakuwa kwa breaking news.
Will you believe it is nonsense? I don't know, man. And I'm actually sad. Mwaga sad cause people will justify this. Like right now niko sure mko kwa comments mkiniambia vile siku moja nitaamka Alafu niamini nyoka ilikuwa inaongea na Vajo ali give birth. And yeah, good for you. It's been predicted by very many people. It's never worked. And yeah, huwa gana challenge hata wasee. And instead of kuniandikia, just go pray about it. Go pray. Prayer works. And that's why, but mse kama you, the Diani crash. Yes, I want to see the Diani crash. Kumbuka, Ufala anasema that e plane yake alikuwa anafaa kuwa ndani. But sasa let's just do a quick Google search ya Diani crash and see. Citizen 11 killed in Kwale plane crash moments after takeoff from Diani. Alafu gani tena, 11 people killed in early morning plane crash in Kwale County. Alafu nilikuwa nimesahau, tragic plane crash in Kenya's Kwale County kills 11 including captain and 10 tourists. 11 people killed including Hungarians, Germans and Kenyans walidie in a light aircraft. Another report ya Africa News, 10 tourists and a local pilot die in plane crash in Kenya. Kenya plane crash kills 11 tourists. Kenya plane crash kwa BBC kills Hungarian and German tourists and local pilot. And yes, how many things does Mwafreeka need to do for him to show you that you believe nonsense? And the people, akina Ezekiel, akina Owuor, akina anyone, any preacher that you know, knows that you believe in nonsense. And they take advantage of you. They take advantage of your insecurities. They take advantage of the fact that ever since you were a child, someone that you trusted, and that's your parent, introduced you to a god. And now you worship that God. But the reality is that God doesn't exist. Do I know how life started? No, I don't know. Do I know how religion started? Yes, started by human beings. Human beings created God in their own image. That's why that God is jealous. That's why that God takes advantage. That's why that God will make someone lie that they were supposed to be on a plane that was full of tourists. And make another woman lie in America that God needs $1,066. But mi nikikwambia una lose your shit. But sasa pia mimi waga prophet anaitwa Prophet Habakkuk. So wacha nimalize hii kitu na prayer. Wacha nipige magoti ndio nikuombe. Abaraga shanta kakakapunguluka pakalaka shegeleka shagalaka pakalaka tigileka pakalaka chogolo chogolo. Kachegala kakikuka kapunguluka kakitikita kapaka tikitiki chikuluka kapaka kakaka iko nini.